Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ir'aman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi al-masabi ghura. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye siku zote ndo mwenye mapenzi makubwa kwa waja wake, na Allah akikupenda hukuingizia dini ama hukuelekeza kwenye dini, ndo mapenzi yake Allah, na sisi anatupenda sana. Madhali tumekuja hapa tunapata mifano ambayo tumeizoea au hatuijui kabisa au tulisahau, tunakumbushwa. Ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi madhali sisi katuchagua Allah kutupenda, na sisi tuseme kwa uchache wa kushukuru, tuseme alhamdulillah. Tukizidi kumshukuru Allah ama tukipenda kumshukuru Allah kwa ukubwa, tusali sala tano, yani iwe katika kusimamisha. Simamisha sala tano, kwani sala ndiyo jambo la kwanza litakuja kuhesabiwa siku ya Kiyama, siku ambayo kutakuwa na maajabu makubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, siku ya Kiyama atazaa mjamzito ambaye siku zake za kujifungua bado, yeye atajifungua ikifika hiyo siku ya Kiyama. Atamwacha mama, yani mama atamwacha mwanao ambaye anamnyonyesha, atamtupa, halafu atakimbia. Siku hiyo ni ngumu sana, siku hiyo ni ngumu sana, kwa kuwa leo ni siku adhim katika sherehe zile za mazazi ya kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mifano yangu mingi itagusagusa humo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anasema nini katika kuwahofisha watu jambo lolote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, anawaambia siku ya Kiyama kutakuwa na watu aina tatu. Kuna watu watakuwa wanatembea kwa vipando, kuna watu watakuwa wanatembea kwa miguu yao, na kuna watu watakuwa wanatembea kwa nyuso zao. Masahaba wakashtuka wakasema, wanawezaje kutembea kwa nyuso zao? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, watatembea atakao watembeza yule aliyewaumba watembee kwa miguu. Allah anaweza kukufanya vyovyote anavyotaka, vyovyote. Ndio maana tunaulizwa na yeye, ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqak fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Wewe umeghurika, umeshughulika, lakini Allah anakuambia inakuwaje unamsahau Mola wako?
Umefikwa na nini? Unamsahau Mola wako mtukufu. Kuja hapa ni kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuja maeneo kama haya kwa mavazi kama haya,
Naam. Naam, naam.
kwa sababu wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji lazima wajifiche uso. Itabidi ujifiche uso, pengine utaonekana. Na waganga walivyokuwa hawana adabu, wanaweka nyumba mtaani kabisa, maana unajulikana ukiingia mle unaenda kwa nani. Sasa wengine watakwenda usiku. Sasa shekhe, nitakuja usiku, au wanamuita mtaalamu, nitakuja usiku. Mwingine anajifunika ile niqabu, badala ya kujifunika niqabu kwa stara aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye anajifunga kwa sababu ya stara, watu wasimjue kwa maana kwenda kwa mtaalam, kama anakwenda kwa mtaalam. Sasa kuja hapa tu kwamba tumemkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, mnasoma maneno yanayomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mnataja maneno majina yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda mrefu, pengine mko tangu saa moja, lakini kwa mtaalam umekaa saa nyingi, nusu saa, huyo tena ndio ule mganga anakusomea somea kidogo, ngoja kidogo upate tukupatie nani kidogo kisomo cha ruqya, alafu anakuzungushia nazi juu ya kichwa, alafu anakuambia hii kavunje njia panda. Ili mradi vitu bora unavipata katika sehemu bora. Sasa kuja sehemu kama hii ni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atujalie mapenzi makubwa, tumkumbuke mpaka katika maisha yetu yote. Hili neno amina inshallah kosa. Hakuna inshallah tena ukisema amin.
Naam.
Ukisema amin manake Allah alete.
Naam.
Ukisema insha Allah, kama mimi naondoka sasa, mimi nakwenda pala fulani, inshallah safari njema, inshallah nikifika salama, iwe inshallah. Lakini ukisema amin, hakuna kina inshallah tena, manake hutaki ile amin, naambia Allah bado mpaka atake tena.
Naam. Naam.
Maana insha Allah akipenda Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu atufanye sisi tuwe tunamkumbuka kila wakati. Sasa mnataka tuseme amina inshallah? Litazameni hilo. Pengine labda mashekhe wanaonea haya kukwambieni, lakini katika kufundishwa hakuna haya, si ndio? Nilikuta wanangu wanasomeshwa kitabu cha kugoga janaba ili wasali, wanafundishwa zile taratibu. Kwanza unakutana na mambo ya kukoga, kufanya, alafu unakutana na udhu. Sasa mwanangu mdogo sana, ningesema hii tena, anatoa sauti Sheikh mbele ya wenziwe, anasema he. Nikasema Sheikh, sasa hii mbona hatari, mbona hawa wadogo sana? Akaambia huyo, kwani kuswali bado tayari? Anaswali. Sasa ataswali vipi kama hajui kuswali? Wengi hatujajifundisha kusali, tunaswali tumeona mtu anaswali, halafu unachukua kitabu chako ile, ukifanya hivi unasemaje? Hebu nipe hicho kitabu hicho. Unachukua subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ndio hii. Sasa kuna vitabu vimeandikwa subhana rabbiyal azim imekatwa, hakuna wa bihamdi. Na sisi tuko tofauti vile vile. Kuna wanaosema subhana rabbiyal azim wa bihamdi, na kuna wanaosema nusu tu kidogo, na kuna wengine wanasema mengi. Unakuta mtu anakaa sana. Sasa kama hatukufundishwa na walimu wetu kitabu, siku ya Kiyama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hicho kitabu hicho ndo kitakwenda na wewe motoni, mwalimu wako yule, maana umekana kufundishwa. Sasa kitabu kimekupeleka sivyo. Jitahadharini sana na hivi vitabu. Chukua kitabu alafu mwite mwalimu, usione haya kama kakuzidi. Maimuna Namjua yule mimi hivi ndo anisomeshe mimi. Mwite hata kama mwanao. Njoo. Na mtoto wangu mimi wakati niko wakati wa shetani hicho, mfalme wa mashetani, nilikuwa watoto wangu nawalea katika maadili mazuri.
Naam.
Mimi mtoto wangu alipofika miaka 7 tu alianza kuvaa hijabu. Kwa hiyo sasa akawa anajua. Sasa nina kijana wa kiume mkubwa tu, bale nini, anakwenda msikitini akirudi. Sasa kuna zile utakuta mmetoa sadaka alafu ataambwa someni Alam Nashrah, someni Ayatul Kursi. Sasa hazijui. Sasa mimi tunafuatana kila siku. Baada ya kuniuliza akamuita yule mwanangu Lutfia, kule sehemu ya kusomea, akamuita, njoo nifundishe Alam Nashrah. Sasa alifu haijui, unaijuaje Alam Nashrah? Akaambia basi kaa. Sasa mama yake anamsikia, anamwambia haya Alam Nashrah, anamsomesha, haelewi. Siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu. Siku hiyo Lutfia akachukua bakora akaenda naye mpaka ndani. Sasa anashangaa, yule ni mtu mzima. Hakujali, hasoma, akawa anaikosea. Sasa Anko Mudi itabidi sasa nikuchape kama anavyotuchapa sisi mwalimu. Mamake anasikia, we unamchapaje kakako? Lakini mama, sisi mwalimu anatuchapa, ukiwa uelewi ndo mpaka uchapwe ndo utaelewa. Wewe unawazimu utakunipiga. Unaona? Sasa kuona haya nako kubaya. Lakini kuchapa ni utoto ule, utoto. Sasa mtoto sana hutakiwi kumuita kufundisha. Atakufanya kama mwalimu wake. Ukimkumbuka Allah utafanya vitu vyote vinavyofanana na anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pumzika kwanza.
Mimi hapa nilikuwa namkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana hata ukitazama nyimbo zangu, Allah Allah mtupu mtupu, yumo Allah sana.
Naam.
Oh, mpenzi wangu, wabaya wetu macho ameyakodoa. Oh, tuzidi kuomba Mungu, penzi letu lizidi kuendelea. Inna lillahi. Mtu ananiambia hapo hapo. Allahu akbar. Kweli? Nani alisema hapo hapo?
Hao watu walikuwa wafuasi wangu hao.
Hebu tuseme kuna watu hapa walikuwa hawanipendi, wanyoshe mikono. Walikuwa hawanipendi, yani wananichukia kabisa. Wakati ninaimba, wanyoshe mikono. Ngoja ngoja, nitakamata tu. Ndo nyie watatu. Wawili. Ndo wewe. Ndo wewe. Yule kule nyuma akasema, ndo wewe. Ndo wewe. Unaona haya? Khabith al-amal. Mimi nilikuwa napendwa mpaka mashehe hawa wananipenda. Hawa mashehe, shekhe mmoja tumekaa tunasali kama hapa tu hivi pale msikiti huu hapa. Sasa naingia Allahu Akbar, namuona kuna mtu tena sijui Mrwanda nani Mburundi yule analia. Nikasema hii swala ya ikhlas, hebu nitulie. Allahu Akbar. Swala ya jamaa, analia kwa sauti. Analia. Sasa mimi nikawa nimechelewa rakaa moja. Salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Jamaa kanyanyuka. Imamu, unasikia miziki inapigwa, sisi tunasali. Halafu mimi niko hapa. Hawa wanasababisha vitu, tunakosa swala zetu. Watu wakaanza wuu, wuu, wuu. Nikasema hapa sasa ninaswali lakini siko kabisa. Nikatoa salamu pale pale chini huyo, nikaondoka nikaenda kusalia mbele. Maana nikajua hapa nitapatikana mimi. Maana unajua Uislamu kuna watu waumini wa Kiislamu na kuna watu Waislamu. Kwa hiyo hao Waislamu unaweza kufanya lolote. Ndio hivyo, akaona mtoto kakojolea msaafu, wakamchinja mtoto mdogo au wakampiga, kwa sababu hatujui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na taratibu gani kwa vitu kama hivi. Mlevi katoka huko kenda kakojoa msikitini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo, vijana washatoa mapanga, maswahaba wanataka kukata kata, akamwambia kwanza mwacheni amalize,
Naam.
mwacheni kwanza amalize mpaka uishe. Akamaliza, akamaliza, alafu mwambieni Hapa watu hawakojoi.
Naam.
Mwambie ni hivyo. Wakamwambia bwana, hapa hawaruhusiwi kukojoa, kuna sehemu zake huko. Yaani yule mlevi mwenyewe kwanza alichanganyikiwa, kama alikuja kufanya visa kachanganyikiwa, akaona hii mbona kali leo. Akaondoka, akaambiwa sasa nyinyi tieni maji pale mpafukie. Niambie wewe, aje kwako mtu akojoe nyumbani kwako, si msikitini, kwako pale sitting room pale pana zulia lako umeliweka chururu, tena mtoto tu wa nyumba ya pili, utafanyaje? Mnaweza mkawa na subira za mtume nyinyi? Sasa tunatakiwa tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi mpaka nimefanikiwa pia sikumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio uzuri wenyewe.
Naam.
Nilikuwa nasali mwenzenu
Naam.
hivyo hivyo, nasali nasali nasali, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie kuacha, maana ilikuwa ngumu kuacha.
Naam.
Maana nikisema nikumbuke mziki hii miaka mitatu minne, nikikumbuka mziki naona kama ni jana tu zile raha zake. Manake hichi kipindi nilichopitia dhiki nakiona kibaya sana kuliko kile, lakini hiki kipindi kizuri kwa sababu nina amani, yani naona raha na amani kubwa sana.
Naam.
Hii ndo ninaona raha mimi. Hii vitu vingine, mambo mengine haya yatakaa tu, kama Mwenyezi Mungu atajalia mimi nitakuwa fulani, nitakuwa tu kwa vyovyote vile itakuwa, lakini nafanya subira. Lakini kwa kipindi kile ilikuwa ngumu. Nitegesha miaka hii mitatu, nikasema mwaka huu nikusaje kama 50 hivi mwisho wa mwaka, alafu niache. Ndio Mungu akajalia hakuipatikana ile pesa, ikawa imetumika yote. Nikapata sijui milioni 10 sijui 20. Nikasema hizi miezi 6 tu hizi. Naendelea na mambo mengine. Mwaka wa pili, wa tatu, maana nilisema nataka kuacha muda mrefu, si mlisikia? Anataka kuacha, anataka kuacha. Watu wakasema aache wapi? Ndio maana nilipoacha watu wakanihesabia, tunampa miezi 3 tu. Na kweli nilikaa kimya. Baada ya miezi 3 mimi kutoka fi sabilillah, maana kule ndo nilipopata nafasi ya kupumzika. Mi baada ya miezi 3 tu eti naanza kuuliza luku
Naam.
tena, nawapigia wale wale kule, oya hawazi ndushie luku 20,000. Mimi nilikuwa natia luku 100,000 kwa wiki, kwa wiki.
Naam.
Sasa nikasema natia 20,000 kwanza, ilikataa luku yangu, iligoma kabisa, haiwezi kuingia pesa yako ndogo. Papa tu papa tu papa tu papa tu. Akaambia wewe umerejistiwa kwenye hela nyingi TANESCO. Papa tu papa tu, akanishushia, nikaweza kutia 20. Nilikaa siku 2 hamna umeme, lazima niweke laki au 50,000. Sasa nikasema hii kuombaomba huku ndo kurudi huku. Sasa wale jamaa si nilishawaaga, basi wakaniambia sasa bosi, hii utapata tabu bure, sisi tutakufanyia show moja kila wiki, itakuwa ya kwako. Wewe njoo wiki mara moja tu, tutakupiga, unapiga, utachukua bilioni yako, utaondoka. Piga show moja, au tukiwa na show moja kubwa unapiga basi, wewe piga show moja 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 basi. Nikasema hii moja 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 hii hapana. Nikawaambia sasa msikitini pa ninapoishi, nilipowaambia kulikuwa kuna tablighi pale, wakaniambia toka siku 3. Naambia nafsi yangu inawaka moto, sijui nafanya nini. Nilivyotoka siku 3 zile, maana nilitoka kama wiki moja nikapatikana, niliona raha sana. Ukiona wale wanakuja, tutokeni tutokeni, nendeni na waume zenu. Nyinyi mnataka muende na waume, lazima wawe mumeo au babako. Nilikwenda kule ndo nilipojifundisha haya.
Naam.
Mzee wangu hapa ananiita, njoo uzungumze na Waislamu. Naambia mimi sijui hata kuzungumza. Njoo utaweza tu. Naambia siwezi, najuaje kuongea? Huyu ananishangaa leo ninavyozungumza. Sijui, sina aya, sina hadithi, naenda kuongea nini? Maana ninaongea, maana hili nilie tu Mtwara pale, hii mtu mzima.
Sijui naongea nini. Kwa hiyo mziki kama mziki mtamu, ndo alivyo shetani. Ndo kama kwenye waganga wa kienyeji. Ukienda kule nusu saa tu umemaliza shughuli wewe. Hapa umemtaja Allah masaa mangapi? Unaambiwa hizo karanga sijui kitu gani zipate visomo, zisomewe. Mganga atakwambia lete tu hizo saba, lete chembe saba, weka hapa. Tia sijui kitu gani, tia kitu gani, zinakorogwa korogwa zile, kamwambia kamwachie kuku wale. Zikitolewa 4, siku ya 4 unamaliza. Kila tatu, wewe baada ya siku tatu huyo mtu anakufa, wewe unapata. Sasa hiyo si hatari? Sasa na mimi Mwenyezi Mungu kanijalia kwa kunipenda. Sheikh alisema wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Mimi nilimuomba Allah sana, na wala mimi sijioni hodari kwa kuwa nimeacha mziki. Sijioni hodari kuliko wengine, nikasema wale wale wanaimba mziki wale, mimi ndo mwenyewe. Mimi nawaombea dua kila siku na wao waache. Mwenyezi Mungu atawaongoa na awaongoe siku anayotaka mwenyewe, awaongoe kabla hawajafa. Huku kuwa namna hii mtu hawezi kuwa yeye. Sheikh amekwambia kwa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kuwa wewe unavyotaka abadani, illa an yasha Allah rabbul alamin, mpaka yeye atake. Bwana wa viumbe vyote, viumbe vyote, manake paka, sisimizi, sijui nani na vyote, yeye ndo Bwana. Sisi tulikuwa tunaimba wakati huo na nyimbo zinamtaja Mungu, si ndio? Si uongo, ni kweli, ni kweli, kazi ya Mungu haingiliwi. Kupewa nzuri hali, nzuri hali na kingi hupunguziwi. Mwenye mipango ya kweli ni Mola haingiliwi. Nani nimemtaja hapo? Sasa ukitizama haya maneno si kuasana kuzuri huku, lakini unamuasa mtu tayari kapakatwa na mtu ambaye haramu yake, au keshalewa tila lila, alafu anasema haya nifiki wala mzozamiria, na mtegemea Mungu. Mungu namtegemea hapo au shetani? Yanachekesha, eh? Lakini ukiyafikiria yanaunguza ndani ya moyo. Kwa macho yanachekesha na masikio, lakini yalete kwenye mazingatio. Muweke Allah hapa, alafu wewe lewa, halafu mwambie bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Inakuwaje? Ndo hapo ndo utapoona sasa unaimba mziki, unamtaja Mwenyezi Mungu na wewe hujakoga. Maana wanawake wengine mashallah, wallahi kuna mambo hayasemeki. Alafu lala kidogo, yani nusu saa tu utakuja kunambia kama wewe siye kabisa ulolala na mwenzio. Kuna siri hapo, kukoga pale kile kipindi. Sasa unapokoga na zile nywele zinazoea dawa zile, wenyewe wanasema dawa inatoka. Shekhe, mimi binafsi yani sijui zangu, yani ile nikizishika zile kavu kavu ndo hunogea. Lakini sasa zikiwa zile zina mambo yale, unajua siri za wanaume wanazijua wenyewe, huwezi kumtengenezea mtu eti ukenda uongo hakuna.
Kabisa.
Nilimkatalia mtu nikamwambia hakuna siri eti mpeleke kwa kungwi, uongo, unaenda kuharibu mtoto wako tu. Mwambie mwenyewe unavokaa. Kama mtu utalia kama panya swi swi swi, ndiyo mlio wako, utakuwa na utashangaa na utanoga. Allahu Akbar. Lakini kujidanganya na vilio vya kinafiki, mtu mwingine vinamkera vile, bwana nyamaza bwana. Hey. Lakini kuna mtu mwingine ile ile, wallahi ukashangaa, mke wangu bwana ase, kwani ulikuwa unasikia unaumwa pale? Kuna burudani zake katika hiyo. Usidanganyane.
Sallu ala nabii.
Allahumma salli. Kudanganyana katika mambo haya hapa si mazuri.
Kama unataka kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipo vitabu vinamzungumza mtu anavyokaa, hafundishwi aliyeje, darasa lake linaelezewa mle na jinsi ya kwenda. Tena hakuna mambo makubwa, kwa sababu kuna vitanda vingine mtu ana kitanda cha kamba kina mtumbwi lile kitanda cha kamba Zanzibar vipo sana na Pemba, ndio maana tunazaliwa hivi. Mimi nikamwambia mke wangu, bwana, napenda kitanda cha kamba kweli, nimekimisa. Niambia nimesikia cha Wapemba. Yaani unakuta kuna vitu vingine unatamani viwe hivyo. Sasa hivi tuna mitanda ya futi 6. Mke kule, mume kule. Wewe bwana, mambo ya kukaa nani bwana. Huko na tunalala hapa hapa. Tusogezane. Kwa hiyo kudanganyana danganyana huku ndo tunapelekana kwa waganga, tunapelekana sehemu sizo, ndo tunafika tunaimba miziki kwa sababu ya kudanganyana danganyana. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kujifahamu. Mshazoea inshallah. Mashallah. Basi mtazoea tu hivyo hivyo inshallah. Mtaacha inshallah. Maana ukisema inshallah ndio useme amin. Maana Mungu akipenda amini apende. Si ndivyo jamaa? Kwa hiyo tunapoimba tumeimba nyimbo sisi na zimemtaja Mungu. Kwa hiyo nyimbo zile tunaweza tukazifanya dua. Kafika pale kunuti. Si uongo, ni kweli, ni kweli, amin. Kazi ya Mungu haingiliwi, amin. Hewa nzuri hali nzuri hali na kingi upunguziwi, amin. Tunaitikia. Inawezekana. Sasa kuna vitu haviwezekani kwenye dini, japo katajwa Allah, maana yake haviwezekani tu, haviwezekani, vinatakiwa viwachwe. Sehemu zilizokuwa zinaimbwa sizo. Mnaweza mkaja na tarabu nyewe mmevaa hivi, mmejifunika hivi, mkaja tarabuni mmejifunika hivyo wote. Huku huku Mwanza huku kulikuwa kuna washabiki wetu hatari. Sasa nimefika kula mashungi makubwa, mashallah. Nikasema mashungi haya na tarabu tena majuba, sio mashungi, juba lenyewe jeusi. Tumefika ndani wote majuba, hatukufukuliwa kichwa. Ambe sasa mkija kule mnakuaje? Ambe tunavua, kifika usiku tunavua, tunakuja. Inna lillahi. Sasa naambie wangapi nilikuwa nawavulisha mashungi yao. Huyu ananiambia la hoteli gani? Naambia bwana mimi ninapajua mwenyewe ninapolala. Basi jana nimemwambia mtu akamwambia bwana twende bwana nikakupa hoteli. Nilifurahi. Nilala saa 6 mwenyewe nikasema alhamdulillah. Kwa sababu nimekuja kwa sababu ya dini na mimi sikuwa sawa sawa. Na mimi sikutaka kulia na mtu. Sasa jamaa kanambia mimi nitakupa ticket. Kanipa ticket tena ya ndege. Nikasema bana kulala tu. Hamna shida. Maana kupanda basi nako shughuli. Nimetoka Singida nimekwenda Songea one way. Nimefika kule naumwa. Juzi tu hata wiki mbili hazijafika. Nimejifahamu, nimelazwa ndani ya basi mle chini. Watu wananipepea, imekuwaje? Kisa nilitapika mpaka fahamu sina. Lakini nimeenda kwa ajili ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nasema hivi vinavyonikuta hivi, pengine kuna sababu zake za kutengeneza mambo yakae vizuri. Sasa ninachoomba mniombee dua, maana naona siendi tena mie kule, naona tabu sasa. Mimi siendi bwana, nisije nikakataa tena na basi nikawasimboa watu wengine. Mimi siji huko. Sasa ikawa tena natoka katika dini naingia katika uhuni sasa. Ndio ninaloliogopa hilo. Mniombee dua Waislamu, nidumu mpaka kufa kwangu, nife na niipate kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na tuipate sote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.